Habari za wakati huu, mimi Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia tiba mnasihi. Leo nimekuandalia somo zuri linahusu vitu vya kuzingatia katika maisha yako ya kila siku ili usiishi kwa stress. Maisha ni safari ambayo unajua ulipotoka, ila unapokwenda huna uhakika itakuwaje, ila una matumaini utapata unachokihitaji kutokana na vile ambavyo unavyovifanya, unatarajia kupata matunda mazuri na matokeo mazuri hapo baadaye. Kadri siku moja inavyoondoka, basi unatakiwa utambue ya kwamba muda wako wa kuwa duniani pia unapungua. Hivyo basi tumia muda huo kwa ajili ya kufanya vitu sahihi kwa wakati sahihi ukiwa bado una nguvu, afya ya kutosha, muda wa kutosha, lakini pia una watu wa kuwatumia ili kuvukisha daraja kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Katika maisha ya kila siku unatakiwa uzingatie afya yako ya akili, afya ya mwili, ustawi wa kifedha na ustawi wa watu ambao una muunganiko nao, yani mahusiano mazuri na watu uliokuwa nao, kuanzia familia mpaka majirani na ndugu pia. Sasa nimekuandalia dondoo ambazo zitakufanya uishi vizuri bila ya kuwa na stress kutokana na dondoo ambazo au mbinu nilizokuandalia. Mbinu ya kwanza, ishi kwa malengo ili uwe na sababu ya kufanya jambo fulani kwa mkakati, na pia kuweka vipaumbele vyako na uvifanyie kazi kwa muda ulionao. Hii itapunguza kufuatilia mambo ya watu na utaanza kufuatilia vitu vyako, vipaumbele vyako, kwa sababu utakuwa uko busy na vitu vyako ambavyo unataka uvitimize. Kwa hiyo kila siku unavyoamka utakuwa na sababu ya kufanya vitu vyako, na ukilala utakuwa una sababu ya kushukuru vitu ambavyo umevifanya, na itakupunguza kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu, labda na umbea ambao si mzuri kwako. Lakini kitu cha pili, usilinganishe na watu wengine, kwa sababu ni hatari sana kwa furaha yako. Kujilinganisha ni sana kujipokonya furaha yako kwa kuacha akili yako iishi kwenye maisha ya watu wengine na kuacha mwili wako uhuzunike kwa kuacha mpweke kwa vitu ambavyo huwezi kuvimudu kwa muda huo. Bali jipime kwa umbali uliotoka na hatua ulizopiga tangu kuanza safari yako ya maisha, kwa sababu una vitu vingi umevikamilisha tofauti na vitu ambavyo bado hujavikamilisha. Una vitu vingi unavyo tofauti na vitu ambavyo watu wengine wanavyo. Lakini dondoo ya tatu, usikurupuke kufanya maamuzi. Ni hatari sana kwa maisha yako, kwa sababu maamuzi utakayofanya leo yanaweza kugharimu maisha yako yote. Hivyo usifanye maamuzi ukiwa na hasira, ukiwa na huzuni, lakini pia ukiwa na furaha iliyopita kiasi. Kitu cha nne, usiruhusu ugomvi au uadui wa watu wengine uweze kuingilia maisha yako. Yaani usirithi uadui na ugomvi wa watu wengine, usiingilie ugomvi ambao hujui chanzo chake, lakini pia usiwe mtu ambaye unachochea ugomvi au uadui wa watu ambao wamependana au kwa marafiki kwa muda mrefu. Fursa ya kupata watu sahihi inatokana na wewe unaishije na watu vizuri. Hivi ukiona watu wanapakaziwa ubaya, basi usichukue moja kwa moja kama watu ni wabaya, kwa sababu kuna watu wengine wazuri, kupitia uzuri wao ndio upakaziwa ubaya. Na ukiuvaa ule uadui na ubaya uliopakaziwa, itakusababisha ujikoseshe fursa ya kuwa karibu na wale watu ambao kwa namna moja au nyingine wanabeba maono na fursa ambazo zinabeba hatima yako. Kwa hiyo unaweza kuwa labda kwa nini huendelei? Kwa sababu umerithi maadui ambao walitakiwa wawe ndio chanzo cha mafanikio yako. Dondoo ya tano, punguza kuongelea mambo ya watu na focus na maisha yako. Hapo ulipo una mambo mengi ya kuyatimiza, na unapata wapi muda wa kuzungumzia maisha ya watu wengine? Utaishia kughairisha mambo yako kwa sababu unatumia muda mwingi kuzungumzia mambo ya watu wengine. Hivi basi, punguza kuwa VAR wa maisha ya watu na anza kuwa VAR wa maisha yako mwenyewe, kwa sababu una vitu vingi ambavyo umevipatia, unatakiwa ujipongeze. Una vitu vingi ambavyo umevikosea, unatakiwa ujifunze. Una vitu vingi ambavyo havijakaa vizuri, unatakiwa uviboreshe. Hivyo kuwa VAR wa maisha yako. Dondoo ya sita, punguza kulaumu na anza kuishi maisha ya kuwajibika. Epuka tabia ya kulaumu kwa sababu kunazuia ubongo wako kutengeneza mbinu za kutatua tatizo linalokabili, na utaishia kuwa mlalamikaji na sio mwajibikaji katika maisha yako. Na kumbuka, maisha yako ni wajibu wako wewe mwenyewe na sio wajibu wa mtu mwingine wa kufanyia vitu ambavyo wewe unataka kuvifanya. Epuka marafiki wanaolalamika kila wakati, kwa sababu hupunguza uwezo wako wa kufikiri kuhusu Kuhusu uwezo ulionao, na pia kuanza kutegemea ufanyiwe jambo na fulani na watu wengine, ambao jambo ambalo wewe mwenyewe pia umelishindwa. Hivyo baada ya kulaumu, kaa chini ujiulize, nimekosea wapi, imeshindikana wapi, nini niongeze, nahitaji msaada kiasi gani ili niweze kulifanikisha kwa mara nyingine tena. Dondoo ya saba, penda kuwa na tabia ya kushukuru. Tabia ya kushukuru huongeza tumaini la maisha kwa kujiona kuna vitu vimetokea katika maisha yako ambavyo kwako ni baraka. Lakini tabia ya kushukuru na mafanikio ni kama chuma na sumaku, yaani vinavutana na kukaribiana, kwa sababu ukiwa na tabia ya kushukuru inakusaidia kuvuta baraka nyingi zaidi na fursa nyingi kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu anayeshukuru ni mtu ambaye anakaribisha mafanikio na baraka zaidi katika maisha yake. Hivyo Mungu atamletea vitu vyema na vizuri, kwa sababu baraka ndogo alizompa amezishukuru, basi anampa kubwa kwa ajili ya kumnufaisha zaidi na kunufaisha na watu wengine. Punguza matarajio kutoka kwa watu. Miongoni mwa vitu vinavyoumiza katika maisha ni watu kuwa na matarajio. Watu wana mawazo yao na hawawezi kuwaza wewe muda wote. Pia watu wapo kwa ajili ya kukupenda na kukuchukia. Hivyo usishangae mtu aliyokufurahisha jana akaja kukutoa machozi kesho. Mtu aliye kusema nakupenda leo akaja kukuumiza kesho. Hivyo basi usitegemee sana watu wakutimizie vitu fulani watakuliza siku yoyote. Pia usitegemee kupata kitu chochote kutoka kwa watu wengine. Watu wana watu wao mioyoni mwao. Hivyo cheka nao, lakini usijiachie kutegemea watakudaka ukianguka. La hasha, bali siku ukianguka watasema hawakujua kama ulianguka, hivyo walishindwa kukudaka. Na inawezekana wakakuacha hapo hapo chini kwa kujua kwamba unaweza kuinuka mwenyewe ili hali unahitaji msaada wao. Dondoo ya 9, ishi maisha yako. Usiishi kwa kuiga watu, ishi kwa uwezo wako, na wala usitumie vitu vyako vyote ili uishi kama watu wengine. Usiishi maisha ambayo huna uwezo nayo. Usiishi maisha ya watu wengine ili uendane nao. Jua unaingiza kiasi gani, kisha tambua mahitaji muhimu kwako, kisha fanya matumizi kulingana na uwezo ulionao. Sio kila watu wanachofanya lazima na wewe ufanye, kwa sababu hujaja duniani kuishi kama wanavyoishi wao au watu wengine, bali upo duniani kwa ajili ya lengo maalum na dhumuni maalum. Epuka marafiki usioendana nao, wala usijilazimishe kuwa na urafiki na watu fulani ambao unaona kabisa wao huwezi kuendana na spidi yao. Tambua spidi yako na weka mikakati yako na mpangilio wa maisha yako, na watu waje kulingana na wewe unavyoishi. So wewe uishi kulingana na watu waliokuja. Dondoo ya 10, epuka tabia hatarishi kwa afya yako. Afya ya akili na mwili ndio msingi wa mambo yako yote unayotaka kuyafanya. Hivyo, epukana na tabia hatarishi ambazo zinaweza kusababishia kupata madhara au kudhoofisha mwili na akili kiujumla. Epuka wizi, epuka kuwa na wapenzi wengi na tabia zote za kiasharati ili kuepukana na magonjwa ya ngono, laana ya kiroho na pia kukosa utulivu wa akili na kiuchumi. Epuka ulafi, kula kupita kiasi, unywaji pombe kupita kiasi, uvutaji bangi na shisha na kujidunga madawa ya kulevya ni hatari kwa afya yako na kizazi chako ambacho kinakuangalia wewe kama role model wao. Punguza vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta, na punguza pia vyakula vya viwandani ili uepukane na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, pressure na magonjwa mengineyo. Lakini ili uweze kuepukana zaidi na vitu hivyo, hakikisha unafanya mazoezi hata mara 3 kwa wiki, kwa kiasi kidogo mara 3 kwa wiki, upate hata nusu saa mpaka lisaa moja. Lakini pia kunywa maji mengi ili uweze kuweka mwili katika hali ya unyevu unyevu, umaji umaji. Tumia mboga mboga na matunda kwa wingi, lala usingizi wa kutosha na wenye utulivu usiopungua masaa 7 mpaka 8. Na epukana na maisha ya stress ambayo yanaweza kusababisha kuharibu mfumo mzima wa utulivu wa akili yako na mwili wako. Jambo la kuzingatia, Afya ni rasilimali ambayo ni ngumu kuirudisha ikiondoka. Hivyo basi, ishi kwa uangalifu kabla ya watu hawajaja kuangalia kwenye chumba cha watu mahututi. Kula chakula kama dawa kabla hujala dawa kama chakula. Na pia chunga akili yako kabla ya watu hawajakuchunga kwa sababu ya ugonjwa wa akili. Kwa kuzingatia hayo, utaishi vizuri na kwa amani bila ya bughudha yoyote. Asante, furahia maisha yako.